Ndugu zetu wenye tawi ambalo tawi hili limeombwa kutumika jina langu, kwanza niwathibitishia kwamba nimetoa ridhaa,
Hersi amezindua tawi hilo kuelekea mchezo wa pili wa Yanga katika kundi D ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya mabingwa watetezi Al Ahly Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na kuahidi kuwa mlezi wa tawi hilo.
nimearidhia yote mliyoyaomba na nitayatekeleza. La kwanza, ujenzi wa choo tutaufanya kwa 100%. La pili, upatikanaji wa redio na spika tutaifanya kesho. La tatu, kompyuta pamoja na printer tutafanya kesho. Yote ambayo mmeyaomba na kama kuna mengine yameandikwa kwenye risala, hayo machache ambayo nimeyataja tutayatekeleza kesho, kuanzia kesho.
Mmoja wa wanachama wa tawi hilo amesherehesha kwa kutoa historia ya Yanga na kuwaomba viongozi waendelee kulea kipaji cha beki wa timu hiyo Ibrahim Bacca.
Yanga ni jicho, lina jicho sana ya kuona mbali sana. Wakati wanamsajili, mimi binafsi nilikuwa sikuvutiwa naye sana, lakini yule profesa aliondoka yule alimfanya Bacca akawa kama huyo huyo yule bana alimfanya Bacca akawa kama lulu ambaye imeokotwa kwenye bahari ya Zanzibar. Yaani unajua ile lulu tuliwaambiaga na wazee wetu kwamba lulu ndio madini yenye thamani ya juu. Mpaka leo hatuyajui yako wapi wala hayachimbi sijui yako wapi. Sasa bana, ile ni lulu. Tena tuilinde kwa mikataba mizito ili ikisajiliwa kwenda mbele tuuze kwa hela nyingi au azeeke pale pale.
Kwa upande wake, mwanachama na mshabiki wa Yanga Fumau Mshairi akaipamba hafla ya uzinduzi wa tawi hilo kwa kutoa ushairi wa kuwasifia viongozi wa timu hiyo.
Tutamkanda Al Ahly, lazima tutawaweka. Wananchi tupo tayari, hii gemu tunaitaka. Pointi tatu za nyumbani ni lazima zibakie. Pira zabibu zabibu ni nyama ya shawarma, hatoboi Mwarabu atapigwa kama ngoma. Yalla yalla ya habibu, watu muachi salama. Tukutane Benjamin Mkapa Jumamosi tukawachinje.
Yanga ilianza mechi zake za kundi D kwa kuchapwa mabao 3-0 jijini Algiers nchini Algeria, huku Al Ahly wakiichapa Medeama ya Ghana, na sasa wanakutana katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.